Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Smile TV pamoja na msikilizaji wa Smile FM Radio 95.3. Moja kwa moja tunarusha matangazo haya kutoka katika makao makuu ya Mati Super Brands Limited na hii ni Tubonge. Leo iko hapa na tutakuwa tuna mkurugenzi wa Mati Super Brands Limited, atakuwa na machache ya kushare. Kwa miaka iliyopita nafikiri ulikuwa ukiweza kutizama, tumefanya na interview nyingi, lakini leo pia tuko naye. Usisite kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya Smile TV 95.3, pia vile vile kwenye Instagram Smile FM TZ. Usiache kupita huko, pia kutuandikia maoni yako. Asante sana kwa kutuchagua. Justin Kiwelu niko naye hapa na mimi naitwa Jamal Mteri, na hatutachukua muda wako mwingi sana kuweza kufanya mambo yakawa mazuri zaidi, na tuna vinywaji nyuma yetu hapa. Unaweza ukachagua kinywaji chako pendwa hapo ulipo na ukaendelea kukitumia. Justin, wewe kinywaji gani unapendelea bwana hapa?
Mimi napendelea zaidi Tanzanite kwa sababu ukiangalia kwanza muonekano wake iko vizuri, lakini pia imeanza na jina la nchi, lakini pia haya ni madini ya Tanzanite hapo mkoa wetu wa Manyara. Kwa tunajivunia kwamba tuna kitu cha thamani sana ndani ya mkoa wa Manyara.
Tuna mambo mengi kabisa. Mgeni karibu na kinywaji chako bila shaka hapa.
Mimi kama kaida yangu ni strong dry gin.
Mzee wa nguvu vitu, mwamba wa miambani.
Mzee wa nguvu.
Tuna maswali kadha wa kadha na tumekuwa tukizungumza muda mwingi sana katika miaka iliyopita na imekuwa ni ngumu sana kuweza kukupata mpaka tukawa tunajiuliza muda mwingine hivi tufanyaje ili kuweza kukupata. Nafikiri tumebuki interview hii kwa zaidi ya miezi 6 sasa, na leo tumefanikiwa kukupata na tena kwa tabu kidogo. Nini ambacho kinakuweka busy sana kwa sasa?
Mimi kama kawaida ni mkurugenzi, kwa hiyo shughuli zangu nyingi ni kwa ajili ya kufanya strategy za kampuni. Kwa hiyo mara nyingi zinanilazimisha kusafiri, kwenda kwenye training mbalimbali na kwenda sehemu nyingi kwenda kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo mara nyingi nimekuwa nikiwa safarini kwa ajili ya shughuli za namna hiyo.
Okay. Kabla hatujafika mbali zaidi, mimi nataka tu maswali ya kawaida ya kimaisha na vitu kama hivyo. Kuna msemo wa Kiswahili kabisa, Kiswahili ambacho kinasema kwamba mfadhili mbuzi, lakini unaweza ukamnywa mchuzi, ila binadamu atakuuzi. Sasa kwa kuanzia hapo, tunataka utuambie kwamba msemo huo kwenye dunia umekufunza nini, ama kitu ambacho kilitokea ukasema kwamba kweli hapa haikuwa nzuri zaidi.
Kiukweli binadamu wanafundisha, kila mtu anajifunza mambo mengi kupitia kwa binadamu. Kwa hiyo hata mimi na mambo mengi ya kimaisha ambayo nimekutana na binadamu yakaniingiza kwenye matatizo, lakini namshukuru Mungu baada ya muda huwa yanakwisha. Kwa hiyo nikikumbuka hata safari ya maisha yangu kwenye mafanikio ya kampuni, nimekutana na watu wengi kwenye kampuni ambao wamekuonyesha dalili za usaliti kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo binadamu ndivyo walivyo, na mara nyingi tunaweza kusema Waafrika wengi huwa tuna elements za namna hiyo. Waafrika huwa wanatamani sana unapofanya naye shughuli fulani, badala ya kukubali mkue pamoja, huwa anatamani yeye awe mbele, akuache wewe ubaki chini. Au mnaweza kwenda pamoja mnashirikiana, lakini ikafikia siku akapata tu tamaa, akatamani kwamba kwa nini sasa wewe na asiwe yeye. Sasa hapo ndipo matatizo yanapoanza. Kwa hiyo mimi yalishanikuta, lakini nimejifunza, na kwa yale nilojifunza hayatatokea tena yani. Na imenifundisha kutokumwamini mtu sana. Kwa hiyo kama mtu sasa hivi na niko naye kwenye jambo lolote, basi huwa nachukua tahadhari. Nachukua tahadhari na kuwa na mambo mengi machache ya kushare na mengi ya kwangu mazuri nayaweka kwanza. Kwa sababu tu ya mambo kama haya, ili siku ikitokea la kutokea basi niweze kuwa salama na kazi ziweze kuendelea.
Katika interview nyingi ambazo tumezifanya kwa kipindi cha nyuma, ulitutembelea Smile FM pale.
Ndio.
Ulikuwa unaizungumza Mati Super Brands ya ndoto zako. Tangu tumeingia, tangu tumeona uzinduzi wa kinywaji cha Tanzanite mpaka tumefika hapa na hapa tulipokaa hapakuwa hivi. Lakini je, swali linakuja. Ile Mati Super Brands ambayo ulikuwa unaiota ndio hii ama kuna nyingine ambayo sasa bado hujaifikia?
Ni kwamba bado ni safari, bado ni safari, tuko njiani. Tuko njiani, hapa tulipo hatujafika hata nusu ya safari yetu. Safari ya Mati Super Brand bado ni ndefu sana. Na sisi tutakwenda step by step mpaka tutasogeza mpaka pale ambapo sisi itafikia kwamba sasa hatuwezi kwenda, waje wapokee wengine waende. Hii ni kampuni ambayo ina vision ya muda mrefu sana, sio vision ya leo. Tunakuwa na mikakati tu ya muda mfupi, mkakati wa miaka 5 mpaka 10, lakini tunakwenda ndani ya miaka 5 tunajievaluate, tunasogea tena. Lakini kwa safari ya kampuni, ukiangalia kule tulikoanza na hapa tulipo, watu wanaweza kuona kama kwa sehemu hawa jamaa wamefika, lakini sisi tunasema bado. Ukitembelea kampuni ya Mati Super Brand Limited Unaweza kujifunza vitu vingi vipya na kuona kwamba vision ya viongozi au mameneja walioko hapa ni kubwa sana. Na tukikwambia kwamba hapa bado hatujafika, ni hatujafika kwa sababu tunatembea, tunaona viwanda vikubwa vya vodka duniani vinafananaje, tunaona viwanda vikubwa vya pombe kali duniani vinafananaje. Kwa hiyo na sisi ndoto yetu ni kufikia hapo. Sisi sasa hivi tunauza ni nchi chache tu, lakini tunategemea hata ingekuwa ni kampuni ambayo ina export kwenda sehemu kubwa ya dunia, yaani sehemu nyingi ambapo watu wanapenda kuenjoy au wana tamaduni za kunywa vinywaji kama ambavyo tunatengeneza, tukaweza kuwafikia. Kwa hiyo sasa hivi tunafikia watu wachache sana ambao ni ndani ya nchi yetu ya Tanzania, labda na nchi chache sana ambazo zinatuzunguka. Lakini tunategemea uende Marekani, uende wapi, kote kule ukute product zetu. Na hiyo ndio ndoto ambayo sisi tuko nayo. Na pia product hizo zinatakiwa zizalishwe hapa hapa. Lengo kuu la kwanza ni kuchochea ajira kwa Watanzania. Kwa hiyo ina maana tutatoa ajira kwa watu wengi, sio wale tu ambao watakuwa wameajiriwa moja kwa moja hapa kiwandani, lakini pia wale ambao wanatengeneza bidhaa ambazo wanatusupply sisi kwa ajili ya kufungashia bidhaa zetu na kusafirisha kwenda mahali kokote. Kwa hiyo ina maana wale wa viwanda vya box tukiongeza demand nao wataongeza wafanyakazi, wale wenye viwanda vya chupa tukiongeza demand nao wataongeza wafanyakazi, wale wanaotengeneza lebo, wale wanaotuuzia ule juice ya spirit hiyo nao pia wataongeza watu. Kwa hiyo tutajikuta kwa kuongeza tu sisi kiwanda chetu tutakuwa tumetanua wigo mkubwa sana wa ajira kwa Watanzania. Ndio.
Yeah, pia vile vile naona maswali kadhaa kutoka kwa wasikilizaji ambao wanatusikiliza hivi sasa kwenye kipindi hichi cha Tubonge. Wamesema kuna baadhi ya watu ambao mmefahamia. Anasema anayekusikiliza kwamba anakufahamu. Anasema mmekuwa mkifahamiana katika shughuli za kila siku za kutafuta ugali na amekufahamu kama mwekezaji, lakini kwa hivi karibuni umekuwa ukijitokeza kuhamasisha ama kutoa parts of your hustlings. Kwa hiyo kwa kufanya hivi unafanya ili watu wasijisikie vibaya kwa kupitia wewe. Sasa wanaweza kujiona katika nyakati ambazo ni nzuri kwa wewe kuwapa direction. Je, umejipanga vipi ama unawashauri vipi wafanyabiashara wenye mitaji midogo kabisa waweze kufanya nini ili waweze kufikia walau hata theluthi ya uzalishaji wako?
Unajua kila mtu, sio kila mtu anaweza kufanya uzalishaji. Mimi kama mzalishaji naweza kuwa partner na muuzaji wa rejareja, naweza kuwa partner na muuzaji wa jumla. Kwa hiyo sisi kama Mati Super Brands Limited tumetangaza fursa nyingi na tuna nafasi nyingi sana za mawakala. Ni sehemu chache sana za nchi yetu ambazo hatupokei mawakala wapya, lakini sehemu nyingi sana ambazo tunatoa nafasi kwa mawakala ambao wanaweza kujiunga nasi na kuanza kuuza bidhaa zetu. Bidhaa zetu ni product ambazo zina move kwa haraka. Kwa hiyo mtu akiwekeza mtaji wake kwenye kuuza product za Mati Super Brands Limited ni kwa muda mfupi sana anakuwa ametengeneza faida na kuweza kukuza mtaji wake. Kwa hiyo kuna watu ambao tunawajua walianza na mitaji midogo, lakini sasa hivi wamekuwa mabilionea kwa kuuza products za Mati Super Brands Limited. Na ikitokea hata kuna breakdown ya mashine huwa wanachanganyikiwa kabisa, kwa sababu wateja wao wanawalalamikia na wao unakuta wana mikopo benki wanashindwa kulipa kwa sababu ya product ambazo zinatoka hapa. Kwa hiyo nawatia moyo wafanyabiashara wengi wale wanaona wana mtaji mdogo. Mtaji mdogo unaweza kuchukua hata katoni 5, katoni 10, katoni 20. Lakini ukipiga hesabu zile katoni 5, 10, 20 ukiwa serious kuziuza, je, unapata faida shilingi ngapi? Na ndani ya mwezi mmoja utauza katoni ngapi? Na ndani ya mwaka mmoja utauza ngapi? Je, ukiangalia biashara namna hiyo, ni biashara gani nyingine unaweza kuchukua ukapata faida namna hiyo? Ni biashara chache sana ambazo zinaweza kufikia faida ambayo ukiuza product zetu unaweza kupata. Na sisi tumehakikisha tumeweka faida nzuri sana kwa wateja wetu wanaouza jumla na rejareja. Kwa hiyo wateja wengi ninavyozungumza hivi, wale ambao tayari wanauza wanaelewa ni nini ambacho wanakipata. Na je, hii kampuni ikitokea imefungwa leo, ni hasara kiasi gani ambao watakuwa wamepata, au kwenye cash flow yao ule mzunguko wao wa pesa wa kila siku itakuwa imepungua kiasi gani. Kuna wateja huwa wanatoa ushuhuda, anasema nikikosa mimi sedpineapple flavored gin dukani kwangu, mzunguko wangu wa mauzo kwa siku unakuwa mdogo sana, lakini siku nikiwa na Said mambo yangu ni super yani. Kwa hiyo wateja huwa wanalalamika.
Safi.
Ikitokea juzi juzi hapo kulitokea kidogo upungufu wa lebo, tulishindwa kusafirisha mzigo kutoka Kenya kwa sababu ya uchaguzi. Demand ilikuwa kubwa sana, wateja walilalamika sana, walilaumu, lakini mwisho tulifanikiwa na tukasolve hilo tatizo.
Okay, mkoa wa Manyara ulikuwa kimya kidogo kwa miaka takribani 3, 4, 5 ambayo imepita katika swala zima la uwekezaji, especially kwenye mambo ya viwanda. Na uwekezaji sasa hivi tunaona umekuwa, na mkoa wa Manyara una viwanda ikiwemo hiki. Na je, umejipanga vipi na au unajisikiaje kuona kuna watu wanaanzisha biashara ambayo inafanana na ya kwako, na pia vile vile Ukijaribu kuviangalia pia vinywaji ambavyo wanavizalisha kwa picha inaonekana kama vile vinafanana na vya kwako kabisa, na umejipanga vipi kwenye security ikoje, na pia vile vile unajisikiaje? Na tunataka utuibie siri hapa sasa, utuambie, kwa sababu tunasikia huko kuna hela nyingi, ndio maana kila mtu anafungua kiwanda kama hicho hicho kama hicho hicho kama hicho hicho. Hebu sasa wewe leo ndo utatuambia hapa, ni kweli kuna hela nyingi na umejipangaje kwenye security ili kupunguza hizo duplications za vinywaji na vitu kama hivyo?
Sawa, nadhani duplication au kusema watu kucopy au kufeki product, hilo ni changamoto kubwa sana duniani. Bidhaa yoyote ambayo ina demand kubwa sokoni, mara nyingi huwa lazima watu wajaribu kufeki na ili waweze kupata faida haraka haraka kwa sababu zinauzika. Kwa hiyo sisi tuna teknolojia tofauti tofauti ambazo siwezi kuzisema, ambazo ni ngumu kwa haraka haraka mtu kuweza kufeki bidhaa yetu kwanza. Na hata yule anayeweza kufeki ni rahisi sisi kumbaini kwamba hii ni ya kwetu au hii sio ya kwetu. Lakini tofauti na hapo, zile products zilivyo ni kama zina DNA ndani. Kila mtu ana jinsi yake ya kuweza kutengeneza ile product. Kwa hiyo product zinaweza kuwa ni nyingi sana sokoni. Lakini je, kwenye ladha ya bidhaa yenyewe ikoje? Kwa sababu product haianzii tu unavyoiona product imepakiwa kwenye chupa inaonekana, lakini kule ndani kuna maji yamechujwa kwa level gani, yameblendiwa kwa muda gani, yamewekwa ladha ya namna gani kwa muda gani. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ni siri ambavyo sio rahisi kwa haraka haraka mtu kupata, na sisi tunajitahidi kila siku kudevelop product zetu. Kwa hiyo unaweza kuona kuna product zinafanana, ukafuata hadi kabisa ladha inafanana na ya kwetu, lakini ukinywa kesho asubuhi usiamke. Ukaamka kichwa kinauma, mdomo unatoa harufu na nini, vitu kama hivyo ndo watu wanapaswa kuangalia. Na sisi tunaamini wale wateja wetu ambao wameshatumia bidhaa zetu ni ngumu sana kumhamisha kulingana na ubora ule ambao tuko nao. Lakini pia ukizungumzia swala la kwamba sasa viwanda vimekuwa vingi, sasa tunaonaje biashara, hali fulani ya ushindani, wala sisi hatuna wasiwasi wowote na ushindani. Hata sisi wakati tunaingia kwenye biashara walikuwepo watu wengine ambao walikuwa wako kwenye biashara kwa muda, na hata sisi tumetokea huko, tulikuwa tumeajiriwa kwenye baadhi ya makampuni yanayotengeneza bidhaa ambazo zinashindana na sisi kwenye soko, lakini wote tuko sokoni na kila mtu anaendelea vizuri, na wala hatujaona mtu yote amefunga kiwanda chake kwa sababu fulani ameanzisha. Labda nikupe sasa siri kidogo ambayo mimi nimesoma biashara. Kwa hiyo naweza kusema mimi nilikuwa mfanyabiashara tangu nikiwa form 1. Tangu nikiwa form 1 nilikuwa nikisoma biashara. Kwa hiyo maisha yangu yote kuanzia form 1 mpaka nimaliza chuo kikuu na maisha yangu yote ya ajira ni biashara.
Business.
Kwa hiyo najua mbinu na mikakati mingi sana jinsi ya kufanya bidhaa yangu ikaendelea kubaki kwa sokoni. Kwa hiyo nawakaribisha watu wote wanaofikiria kwamba biashara ya pombe ina faida, ni kila mtu aangalie tu vile anaweza kufanya research yake akaweza kwenda. Siwezi kutoa mambo mengi sana ya ndani kuonyesha fursa iliyopo, lakini soko ni kubwa. Soko sio dogo, soko la pombe kali ni soko kubwa sana, na nchi yetu ni kubwa sana, idadi ya watu ni kubwa, na watu mikoa mingi wana tamaduni za unywaji. Kwa hiyo ni mtu tu kuweza kuidentify hayo maeneo na kuweza kusurvey, kuenda kupromote bidhaa yake na nini. Mwisho wa siku product itakayobaki sokoni ni product yenye viwango ambayo inakubalika kwa bei nzuri na inapatikana. Hicho ndio kitu cha msingi sana, na inatangazwa, kwa sababu kuna mtu mwingine anafikiri kuchukua tu pombe na kuweka kwenye chupa na kwenda kuweka sokoni basi tayari. Kuna gharama inafuata nyuma ya hapo. Kuingiza pombe sokoni inagharimu pesa nyingi sana. Sio kitu kidogo ambacho kama mtu unafikiria yani. Inahitaji mtu kujipanga, na inahitaji mtu mwenye focus. Kama unaona huna capital ya kutosha, natakiwa focus, uweze kwenda polepole sana. Huwezi kuanza leo mara moja tu ukafikia level ya Mati Super Brand Limited. Mati Super Brand Limited ina miaka 5 sasa sokoni. Miaka 5 imekuwa ni investment kubwa sana tumefanya sokoni kupromote bidhaa zetu. Kwa hiyo tumepambana na bidhaa zetu kwa muda mrefu, tumetumia gharama kubwa sana kuzisukuma sokoni, kuhakikisha tuna promote, tunaweka matangazo kwenye television, kwenye radio, tunaweka kwenye mabango, tuna watu wanatembea, wanaitwa foot soldiers, wanatembea kila kijiji, kila mtaa, kila bar kuhakikisha wanaweka product zetu. Kwa hiyo hata ile availability through strategy ni gharama kubwa sana. Kwa mtu ambaye anaanza kwa haraka haraka, unatakiwa ujifikirie mara mbili. Usitake kukurupuka tu kwenda unataka kufikia Mati Super Brand Limited ilipo, utapasuka msamba. Utapasuka msamba.
Mati Super Brands ni lidude likubwa.
Ni dude kubwa sana.
Ya, na pia vile vile tuliona juzi mlikuwa mnamleta mzungu uwanjani. Tuliona pale kwenye fimbo nyeupe mlikuwa mna mechi pale.
Na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Manyara bila shaka.
Ndio.
Na kulikuwa kuna mzungu pale alionekana, na tukasema ama kila mmoja alikuwa anajiuliza maswali yake kwamba je, Mati Super Brands wamemsajili huyu mzungu kwa ajili ya hii mechi tu peke yake ama sasa nikasema tutajaribu kuzungumza kidogo. Je, yule ni mchezaji kwa ajili ya ile mechi na ataendelea kucheza mechi zingine ambazo zitakuwa zina nini, ama ni staff kama staff mwingine ikifika mwisho wa mwezi anapokea mshahara?
Sawa, labda sasa nifafanue. Mati, ukisikia kwamba Mati ni pana, hiyo ndio tafsiri sahihi ya Mati ni pana. Unajua kuna namna ambavyo utajipambanua au utajionyesha mbele ya watu kuonyesha taswira yako halisi ikoje. Mati Super Brands Limited ina masoko kwenye mataifa mengi ambako huko bidhaa zetu zinafika. Kuna watu wengi ambao wameajiriwa either sio moja kwa moja, lakini wanapata faida kutoka kwenye bidhaa zetu, na kuna wengine tuko nao kama consultant. Kama yule mzungu alionekana juzi kwenye mpira kule akicheza, yule ni consultant wa Mati, ni mtu anatushauri kwenye mambo mengi ya biashara za kimataifa, hasa exportation na importation. Na pia sisi kufanya biashara sio lazima tufanye biashara ile ambayo unaona tunaitoa Mati hapa tunauza kutoka, tunazalisha tunauza. Tunaweza tukachukua biashara nyingine kutoka Urusi au kutoka Uingereza alafu tukaiuza Afrika Kusini, wala isifike Tanzania. Kwa hiyo sisi tukiwa hapa hapa. Kwa hiyo huyo ni mtu ambaye anashughulika na kazi za namna hiyo hiyo. Sasa hivi tuna project za sigara, tuna project nyingi. Kwa hiyo hao watu wako attached kwenye project hizo. Ndio. Kwa hiyo alikuja pale kama mfanyakazi wa Mati Super Brand Limited, kama tuseme kama familia ya Mati Super Brands Limited. Kwa hiyo na sisi siku ile watu wote walikuja kucheza pale, hakuna hata mtu mmoja wa nje. Wote waliokuwa pale ni watu wana vitambulisho vya Mati Super Brand Limited, wametoka kazini, wamekwenda pale kucheza, kufurahia na kwa ajili ya afya zao pamoja na timu ya mkuu wa mkoa. Japo tulikuwa tumepania tuwapige goli nyingi, lakini bahati yao muda ulikuwa mchache tukatoka 1-1. Lakini tungewapiga goli 4 au 6 pale.
Lakini kocha, nilitegemea nao ungepata nafasi ya kupiga kidogo mpira pale.
Mimi ni mzuri sana. Mimi napigaga namba 11. Ni hatari sana yani. Pale wangenipa nafasi lazima ningepiga goli pale. Lakini sasa vijana wenye nguvu walikuwepo kidogo pale na ndio wakasema hebu nyewe wazee kaeni, lakini tuna mpango sasa wa kuandaa wale maveterani wenyewe.
Wakati mwingine mnipe nafasi pia. Hebu kaeni pembeni.
Tusiwekwe na wale wazee, lakini maveterani wenyewe yani wale ambao tulicheza enzi hizo za Umishumta na Umiseta, na sisi tuingie tuonyeshe mbombo kidogo.
Tuingie tupige kitu hapo. Ulichangia hela Umitashumta?
Umishumta tulichangia, ndio.
Ulichangia ile.
Ndio.
Okay.
Sisi ni wadau wa michezo, kwa hiyo mara nyingi michezo inapokuja tunashiriki kusupport vipaji, yes.
Okay, kabla nimesikia swala la sigara hapo. Nafikiri nitamwachia Justin sasa atakuuliza kuhusiana na sigara pia. Lakini la mwisho la kwangu, unadhani kwamba kuna kitu ulikichelewa kukifahamu ambayo labda ukikaa ukifikiria unasema da, ningejuaga ningefanya hivi, labda let's say ningepita hapa kuliko kule ambapo nimepita sasa hivi. Kwa hiyo unadhani kwamba kuna kitu ambacho ulichelewa kukifahamu na sasa umekwisha kujua, unasema da, kama ningelijua ningefanya hivi, au kama ningelijua ningekwenda hivi, ambacho labda unadhani kwamba kingekuwa kinakupa raha zaidi?
Na labda kwa haraka haraka kwenye maisha, kwa upande wangu mimi nadhani ni muda. Yaani huwa kuna wakati huwa nafikiri kwamba labda umri wangu umekwenda haraka sana, ningefanikiwa nikarudishwa hata miaka 18 labda ningefanya mapinduzi makubwa sana. Nilipoteza muda mwingi sana kwenye maisha hapo katikati ya kuwa kwenye shughuli ambazo zilikuwa hazina focus nzuri. Kwa hiyo ni kama nilipoteza muda hata kuwa na baadhi ya marafiki wale ambao unaona hawakuwa na future, na imechukua muda mrefu sana kuja kugundua hawa ni marafiki wa kupotezeana muda au hawa ni hawafai kwenye mustakabali wa maisha yangu. Kwa hiyo na baada ya kurekebisha, kuangalia ni nani naweza kuambatana naye na niko wapi, au je, nilikuwa naogopa kwa mfano labda nikifanya kitu fulani wenzangu watanionaje au wenzangu watafanyaje. Unakuta mtu unataka kuenjoy hata ununue shati lako zuri, lakini kulingana na wale marafiki ulionao unaona rafiki yangu atanuna kwa sababu mimi na shati zuri. Kwa hiyo inabidi sasa uvae shati lililopauka wakati una uwezo wa kununua shati jipya. Kwa hiyo kuna marafiki ambao unakuwa nao kwenye maisha, wao kazi yao ni kukurudisha nyuma tu.
Hawataki usonge mbele. Ukijaribu kupiga hatua moja unaona mtu amenuna, na kwa sababu wewe huko pale kwa ajili ya kuwafurahisha marafiki unabaki una double mark time, husogei mbele kwa sababu unakaa kufurahisha maisha. Na ukweli mtu yeyote ambaye anataka kufanikiwa lazima akubali kuna marafiki lazima uwaache pembeni. Kwa sababu marafiki wengi huwa ni marafiki wa mchongo yani. Ni wale ambao anataka akija pale umemtoa buku 10 20 basi maisha yanakwenda yeye. Lakini siku ukimwambia bwana na mimi nimekwama hapa ndugu yangu, utasikia bwana unajua sorry, unajua shemeji yako naye amejifungua.
Sababu zinakuwa nyingi sana.
Sababu zinakuwa nyingi, unakuwa sio hao ndio tunaita wale marafiki wa mchongo ambao hawana future yoyote na sisi. Kwa hiyo na ukishaona marafiki wanapungua, basi ujue umeanza kufanikiwa. Ukiona marafiki wanakuwa wengi, ujue bado unapoteza muda yani. Mtu yote ambaye yuko focused na yuko serious na maisha, lazima awe na marafiki wachache sana. Kwa sababu muda mwingi unakuwa ukifanya kazi, unajituma, unapambana, alafu unakuwa una muda mchache sana kwa ajili ya marafiki. Kwa sababu bado pia familia inakutaka, bado wazazi wanakutaka. Sasa muda wa marafiki, kwenda kupoteza muda na marafiki unakuwa haupo. Ndio.
Mati Super Brands inaonekana kila mahali. Kwa watoto yatima ipo, kwa ajira za vijana ipo. Ukiona kitu chochote cha kiserikali, kitu chochote kile cha kujitolea kwenye jamii, ipo kila mahali. Je, vitu ambavyo tunaviona mnavyovionyesha ni hivyo tu mnavyovifanya au kuna vingine pia mnafanya kimya kimya bila mtu kufahamu?
Sisi mengi hasa kwenye mambo ya huduma za kijamii, vitu vingi unavyoona ambavyo vimetangazwa hivyo ni vichache. Labda kwenye vitu 100 labda tunatangaza viwili au vitatu. Ni mambo mengi sana ya kijamii tunashiriki, tuna vitu vingi vya kikanisa, tuna vitu vingi vya kijamii, kwa hiyo vile ambavyo vichache tunaona tunavitoa ni kwa ajili ya kuhamasisha watu wafanye. Yaani tunatoa ili majirani, marafiki na nini waone nao wa support, au kama tumeamua kutangaza kitu fulani basi tunataka wale watu pia watu wengine nao waweze kuwafikia. Kwa sababu sio kila mtu mwenye uhitaji anaweza kufikiwa kwa haraka, au kila mtu akaota akajua sehemu fulani kuna kituo au kuna hiki. Kwa hiyo ukiona tumetangaza ni kama tumehamasisha ili na watu wengine waende. Lakini kuna vingi sana ambavyo pia tunaangalia, je, hiki tukikitangaza kitakuwa kina impact gani kwenye jamii? Je, mwingine atakichukuliaje? Kwa hiyo ni vingi sana tunafanya, lakini hatusemi. Hatusemi.
Kula tano mwanangu.
Nipe tano bwana.
Yeah, msikilizaji wa Smile FM na mtazamaji wa Smile TV 95.3, kama ndo kwanza unafuatilia redio yetu, tupo kwenye mazungumzo ya moja kwa moja na mkurugenzi wa Mati Super Brands Limited. Tulikuwa tunazungumza awali wakati akizungumzia kuhusiana na namna ambavyo muda, anatamani muda ungerudi kama miaka kadhaa, miaka kama 18 hivi. Hii inamaanisha kwamba mkurugenzi, unaona fursa nyingi ambazo kuna nyingine umeshazifanya, nyingine bado hujazifanya. Labda ni zipi hizi kwa faida ya wengine ambao wanaweza kutumia za fursa hiyo kuzitekeleza na kuzifanya kwa ajili ya maendeleo yao, lakini kwa mkoa na ya mkoa kwa ujumla?
Mimi nikizungumzia fursa, fursa ziko nyingi, lakini kusema kwamba natamani kurudi miaka 18 nyuma, nilikuwa namaanisha kuna vitu vingi ambavyo tumekuwa tukivifanya ambavyo vilikuwa havina manufaa kwa mambo mengi ambayo tunakwenda kuyakutana nayo mbele. Unakuta una vikundi vya vijana wa kuhamasisha kwenda kwenye starehe tu, kwenda kwenye vitu vingi ambavyo havijengi. Unakuta unapoteza muda ile mnakaa vijana mnawaza kwenda, yani ni magrupu ya vijana mnawaza kwenda Marekani, ukitegemea kwenda Marekani maisha ni mazuri, au twende South Africa. Unajua nikifika kule South Africa yani kuna mkate na maziwa unakuja mezani wenyewe tu. Kwa hiyo kumbe haso ambazo unaenda kukutana nazo nje kwenye nchi ambazo zimeendelea ni bora ungepambana hapa. Sasa hivi kuna mataifa mengi duniani ambayo hayawezi kutengeneza mtu kuwa bilionea, tofauti na Tanzania ambapo fursa ni nyingi mtu unaweza kuziona. Kwa hiyo ule muda ambao mtu unapoteza kukaa unawaza maisha ya kwenda kutafuta nje ya nchi, nchi fulani wameendelea, wana mishahara mikubwa na opportunity ni ndogo sana, tofauti na ungekaa hapa nyumbani ungeanza kidogo ungeweza kusogea. Kwa hiyo sisi kama Mati Super Brands Limited tuko tuna focus ya mambo mengi makubwa ambayo tumeweka kwenye mpango mkakati wetu. Kwa hiyo kadri tunavyozidi kwenda mwaka hadi mwaka unaweza kuona mabadiliko, kwa sababu sisi tunakwenda kulingana na flow yetu ya biashara ilivyo. Tunafanya biashara, tunapata faida kiasi gani, tuna invest kwenye nini, tunasogea. Kwa hiyo ukiangalia miaka 5 iliyopita mpaka leo, kampuni ilipofikia ni sehemu kubwa sana. Growth ya hii kampuni kwa miaka 5 sio growth ya kawaida. Ni growth ya mtu ambaye ana focus kubwa, Ni growth ya mameneja wenye akili ambao wanatulia na kuangalia tuna direction yetu tunakwenda wapi. Ni vitu vinahitaji mtu kujifunza kwa muda mrefu sana ili kuweza kufikia kampuni inataka kufanana na Mati Super Brand Limited. Kwa hiyo sisi tunategemea kwa huko tunakokwenda tuwe na production line kubwa kama 4, ambapo sasa hivi tunazo production line 3. Kwa hiyo tunategemea kuongeza kabla mwaka huu kuisha, tutaongeza nyingine ya 4. Na pia tunategemea kufungua sasa branch, sio kuzalisha sasa zote kutoka Babati. Pia tutazalisha zingine kutoka ndani ya Tanzania lakini kwenye mikoa mingine. Kwa hiyo tunategemea muda sio mrefu tutasema tutakuwa na product line kwenye mikoa mingine pia, ambapo kule pia tutakuwa tumeajiri watu na product zitatoka huko na kuuzwa huko huko.
Yeah, wewe ni role model wa wafanyabiashara wengi au wengine ambao wanatamani kuchipukia kwenye masuala ya biashara, na inawezekana wengine pia wanakufuatilia kwa karibu kama mimi. Nimefuatilia hivi karibuni ukiwa kwenye safari mbalimbali za kikazi au za kibiashara. Nimeona Oman kwenye mkutano wa wafanyabiashara ulikuwepo, Zanzibar kwenye masuala ya uzinduzi wa meli ya kisasa pale pia ulikuwepo, lakini pia umesha safiri kwenye baadhi ya nchi nyingi tu, lakini moja ni hizo zimaki ni Russia pamoja na Kenya. Sasa miongoni mwa watu ambao tulikuwa tunasubiri kwa hamu kwamba role model wetu atarudi na vitu vizuri kwa ajili ya ukuaji wa taasisi, lakini pia ukuaji wa sisi binafsi. Labda ni yapi ambayo umejifunza kutoka huko na yapi unatamani kuja kuyawekeza hapa?
Sawa. Kwanza safari zingine japo Mati Super Brands Limited inanigharamia tiketi ya accommodation na kila kitu, lakini zingine nimekuwa nikienda kama mwakilishi wa wafanyabiashara wenye viwanda kwa mkoa, kwa sababu mimi ni makamu mwenyekiti wa TCCIA mkoa wa Manyara. Kwa hiyo ninapokwenda huwa naangalia fursa nyingi ambazo zipo kwa ajili ya mkoa wetu au kwa ajili ya wafanyabiashara wenye viwanda ndani ya mkoa wetu na mambo mengi. Kwa hiyo ninapokwenda kule nje huwa naangalia, nakutana na wafanyabiashara tofauti tofauti wenye malengo tofauti tofauti. Kwa hiyo najaribu kuwaunganisha na watu ambao wako hapa Manyara. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu nimejaribu kuwaunganisha na watu wanatengeneza maboksi, watu wanatengeneza lebo, watu wanatengeneza chupa, watu wanauza mbolea. Kwa hiyo nimejaribu kuweka connection nyingi za watu wa nje na watu walioko Tanzania. Kwa hiyo hayo ni manufaa makubwa. Lakini pia ukisema kufuatana na Mheshimiwa Rais anakokwenda, nimekwenda tu kama mfanyabiashara, wala sio kama, nimekwenda tu kama mfanyabiashara.
Okay.
Na hata tulivyokuwa Zanzibar, ile Zanzibar ilikutokea kupanda meli, wala hata haikuwa uzinduzi wa meli. Ile ilikuwa tunasafiri kurudi bara kutoka Zanzibar.
Okay.
Sasa ilikuwa surprise tu tumebuku, tukaona rais naye amekuja kwenye meli, akaja kutusalimia na nini. Na mimi kwa sababu nilikuwa nimekaa Royal Class, kwa hiyo rais alikuwa mbele yangu tu kiti kimoja, mimi nimekaa nyuma hapo. Na safari ilikuwa nzuri kwa sababu kulikuwa kuna story, rais anaongea. Safari ilikuwa nzuri sana mpaka tukafika bara. Lakini kule Zanzibar kulikuwa kuna Kizimkazi Festival ambao huwa inafanyika mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo ni rais alianza huo utaratibu tangu wakati akiwa ni mbunge kule kwao Kizimkazi. Na baada ya hapo alikuwa waziri wa maliasili na utalii nadhani kule Zanzibar. Na ndipo muda huo alianzisha hiyo nani Kizimkazi Day. Kwa hiyo Kizimkazi Day ni wanakusanyika watu wengi wapenda burudani, vikundi vya ngoma, vikundi mbalimbali vya kitamaduni. Kwa hiyo wanakwenda pale. Kwa hiyo tulikuwa tuna ngoma nzuri kutoka Pemba, zingine zilitoka Njombe, zingine zilitoka Mbeya. Kwa hiyo tulikutana kule, mkuu wa mkoa wa Mbeya alikuwepo, mkuu wa wilaya Njombe na watu wengine ambao vile vikundi vizuri vya ngoma vilitoka walikwenda kule. Kwa hiyo kulikuwa kuna burudani nyingi nzuri za taarabu, watu walipata fursa kucheza muziki, na hata ukimwona rais sasa akicheza live pale anacheza taarabu naye anafurahia, rais anatunza, yani ilikuwa ni nzuri kwa kweli yani. Na pia tulialikwa pia kwenda chakula nyumbani kwa rais, nyumbani kwake kabisa, sio Ikulu, nyumbani kabisa kwa rais, tukaenda kupata chakula.
Okay.
Kwa hiyo tukaona wenzetu wa Zanzibar walivyo na ukarimu, kitu kikubwa ambacho tulijifunza huku bara ikitokea shughuli kidogo tu barabara zinafungwa. Kule nyumbani kwa rais barabara inapita na barabara haikufungwa, magari yalipakiwa pembeni, magari watu wakaendelea na shughuli zao kama kawaida, kama vile yani rais hakuwa pale. Kwa hiyo shughuli ilikuwa nzuri sana. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho kilienda kutupeleka Zanzibar.
Yeah.
Kwa hiyo wakati tunarudi ndio tulipanda meli na wala Hakukuwa na uzinduzi wa meli, ilikuwa ni meli ya Azam ambao watu wengi huwa wanasafiri nayo kupanda kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam na Dar es Salaam kwenda Zanzibar.
Okay. Najaribu kupata picha kama kuna neno fulani ulitamani umwambie Mheshimiwa Rais, maana tayari mmekaa karibu na mimi ninavyokufahamu Mheshimiwa ni mzee wa fursa. Naona kama kuna neno unataka kumwambia, unataka kumwambia nini?
Ya kwangu mimi nilishamwambia tayari.
Okay.
Nilipata fursa nikamueleza ya kwangu.
Okay. Ambayo ni siri.
Nilipata fursa ambayo nilimueleza, ambayo sasa ya kwangu wewe ni siri. Sipaswi kusema.
Asante sana. Labda tuangalie sasa, tuko mwezi wa 9, tunaelekea kwenye baada ya miezi michache sana kumaliza mwaka wa 2022, na tunaamini kwamba mwaka 2023 una mipango labda kwa ajili ya kupanua biashara na maeneo mengine. Tunaweza kushirikishwa mipango hiyo kwa ufupi ili tuweze kuona ni namna gani tunaweza kusonga pamoja kama si wadau, watumiaji wa bidhaa za Strong Tanzanite pamoja na Said Pineapple.
Sisi kama nilivyosema hapo awali tunategemea kutanua wigo wa uzalishaji ili tuweze kufikia maeneo mengi ya nchi yetu ambayo hatujafikia. Mpaka sasa hivi tunasema tumekwisha cover karibia nchi nzima, lakini tumekava nchi nzima tunaweza kusema ni indirect. Sisi tumefikia karibia makao makuu ya mikoa yote kwa nchi nzima, au kama sio tuna depot kwenye mkoa basi tuna mkoa jirani ambapo watu wetu wanajaribu kusafiri kila sehemu kwenye halmashauri za wilaya za zote ziko nchi nzima kwa ajili ya kuhakikisha wateja wanatengenezwa na wanaelewa kuhusu bidhaa zetu. Lakini sasa hivi kwa mwaka kesho tunategemea tuwe na mkakati sasa wa kuwa na mwakilishi kwenye kila wilaya ya nchi yetu, na mwakilishi ambaye atakuwa kwenye kila wilaya awe anasimamia kila tarafa iliyoko nchi yetu, ili product zetu ziweze kufika kila mahali. Na hiyo itakuwa ni rahisi sasa kuhakikisha wateja wanapata huduma kwa muda, na pia tumeongeza ajira kwa Watanzania, kwa sababu ukiangalia Tanzania ina wilaya ngapi? Sasa ukipiga hesabu kila wilaya kwa kuna mtu mmoja, ya maana tayari unaajiri kundi karibia tena la watu 300 hapo kuwaongeza pale.
Na kwenye mazungumzo ya awali ulizungumzia kuhusiana na changamoto kadhaa ambazo ulipitia, na inawezekana wale watu ndio ambao walikuwa na furaha kipindi hicho kwamba labda hapo ndo mwisho wa kukua au kuendelea kwa biashara yako pamoja na mambo mengine, lakini bado ukasimama.
Ndio.
Ulifanyaje mpaka ukavuka kwenye ile hatua?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wanasema hivi, Mungu hawezi kukupa jaribu ambalo hautaweza kulishinda. Kwa hiyo Mungu anaangalia imani ya mtu, na huyu nikimpima kwa level hii nitampeleka hapa. Kwa hiyo mimi najua Mungu aliachia yale majaribu yatokee ili mimi niwe David huyu wa sasa hivi. Na hata hivyo sisemi kwamba ni mwisho. Najua bila changamoto watu hawawezi kupata mafanikio. Changamoto ndo huwa zinakuja kumfundisha mtu. Kama hesabu zingekuwa ni rahisi, basi leo watu wote hapa duniani wangekuwa wahasibu au wangekuwa mainjinia, wangekuwa nini. Lakini waliwekwa hao wengine wao wanauelewa kidogo wa hesabu, hao wengine wanauelewa masomo mengine ya sayansi, wengine wanauelewa masomo ya arts, huyu mwingine amesoma arts anakwenda kumsaidia engineer kwenye kesi mahakamani, huyu amekuwa mwanasheria. Kwa hiyo Mungu aliweka madaraja kwenye kila mtu ili watu wote sisi tuweze kutegemeana. Kwa hiyo mimi kwa mambo ambayo napitia, binadamu siku zote huwezi kukosa watu ambao wanakuchukia au hawapendi ufanikiwe. Japokuwa mimi naweza kusema mimi sina adui. Kila siku wanarudia, mimi sina adui, na adui yangu anakuwa anajitakia mwenyewe. Yaani kwa sababu mimi sijapata mtu wa kumpa credit kuwa labda adui yangu ni shetani, huyo ndo direct ni adui. Lakini mtu mwingine yote anakuwa ananipa changamoto za kunifanya nifanikiwe, kwa sababu kama maji yasingekuwa ya shida, watu wasingejua kuchimba kisima. Tungeenda tu mtoni, wote tulikuwa tunachota maji mtoni basi tunarudi. Lakini watu wamejua lazima tuchimbe kisima, tuweke mtandao wa mabomba, tufanye, kwa sababu maji yana umuhimu na yanahitaji kufika. Ukioga bafuni yatoke bafuni. Otherwise tungekuwa tunaenda kuoga mtoni kama zamani tulivyokuwa wadogo. Lakini pia changamoto zingine watu wengi wanadhani kama alivyouliza Mufti hapa, changamoto za upinzani wa kibiashara. Unajua kwa sisi ambao tumesoma masoko, tuna upinzani wa kibiashara unapokuwa mkali ndio unakufanya mtu kuwa na akili. Yaani tusipokuwa na upinzani hatuwezi kwenda kokote. Utajiona tu kama mimi nimeshafika, yani mimi nimefika hapa sasa hakuna zaidi yangu. Lakini anapokuja mtu anakupa challenge, anakupa nini, then unabuni mbinu mpya za kwenda mbele. Kuna mfano mmoja mzuri sana anasema, angalia maua.
Maua kama maua yote duniani angekuwa ni mekundu, kusingekuwa na kupendeza. Lakini kwa sababu kuna maua meupe, kuna maua ya njano, kuna maua ya papo, kuna maua, kwa hiyo ile mchanganyiko wa rangi za maua ndio kunasababisha kupendeza. Kwa hiyo makampuni yaje, lakini tunategemea yatakuja makampuni mengi, lakini Mati Super Brands Limited itabaki pale pale na vision yake na focus yake. Sisi hatuwezi ku lose focus, hatuwezi ku lose vision yetu kwa sababu ya competition. Sisi tulikuta makampuni makubwa yako pale mbele, lakini tuliweza kutembea na tukasimama kwa sehemu kubwa sana mpaka hivyo unavyoona tunakuwa. Na sisi tuna growth yetu ambayo tumeiweka kwa mwaka, ambayo hiyo ndio tuna invest hapo kuhakikisha kwamba tunafikia malengo. Hatumwangalii kuna mtu amekuja, ametokezea, anazalishia wapi, amefanya nini. Sisi hicho kitu hatuangalii.
Mheshimiwa Rais pia anatamani kutumia watu ambao ni vichwa hasa kwenye masuala ya viwanda, biashara, na wewe ni miongoni mwa watu ambao ni wenye uzoefu mkubwa sana kwenye masuala ya biashara. Vipi ikatokea amekuteua labda ukawa waziri wa viwanda, biashara, utaachana na Mati Super Brands au utafanya zote kwa pamoja?
Kwanza bwana, unajua mimi siasa nilisoma ile siasa ya shule na sikuwahi kuwa na ndoto kwenye maisha yangu ya kufanya shughuli za kisiasa. Mimi ni mtu ambaye nimejengwa kwenye misingi ya uwajibikaji na utendaji. Kwa hiyo naumiza kichwa sana kuwaza hapa Mati ilipofika. Ndoto yangu kubwa sana ilikuwa ni hichi ambacho ninakifanya. Hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu kubwa. Kwa hiyo sasa hivi ni njia imeanza kutokea ambayo sasa watu wengine wanaweza kushuhudia kuiona, lakini japokuwa bado mimi sijafika pale mahali nilikuwa nataka. Kwa hiyo kwa kusema kwamba mimi naweza kuenda kwenye siasa, haya maneno yamekuwa watu wakizungumza zungumza, wengine hata wakiwa na wasiwasi. Mimi sio mwanasiasa kabisa, wala hata siwezi kuota ndoto yangu hata siku moja usiku kama mimi niko kwenye siasa. Lakini nikiwa naweza kuwa kwenye bodi tofauti tofauti, nikashauri, nikatoa utaalamu, nikatoa experience yangu, nikasaidia kuijenga nchi yangu. Hivyo ni vitu ambavyo vinawezekana, lakini mimi sio mwanasiasa kabisa. Na vitu imekuwa ikinijengea uhasama na chuki kwa baadhi ya wanasiasa wakihisi kwamba mimi nataka labda ubunge, labda kitu gani. Mimi sio, wala sio kabisa, yani sio ndoto yangu.
Na huna mpango.
Nimekuwa huko kwenye, kama ningekuwa na mpango ingeonekana, kwa sababu mimi nimekuwa chipukizi tangu nikiwa mdogo kwenye Chama cha Mapinduzi, nikiwa chipukizi nimecheza halaiki ya vijana, nimeenda kwenye mwenge, nimekuwa huko. Kwa hiyo kama kungekuwa ningekuwa kiniona basi hata nimekuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana mahali au nini, lakini sijawahi.
Okay.
Kwa hiyo mimi na support chama na mimi ni na support kweli yani. Kwa hiyo mimi ni mwanasiasa yule anaye support chama chake kiende, lakini sio yeye kuingia kule mbele, kwa sababu sisi tunagawana majukumu. Sisi tunafanya kazi, tunazalisha vinywaji, tunalipa kodi. Tukilipa kodi, ni ilani ipi imetekelezwa? Si ilani ya chama kilichoko madarakani? Hapo ndo siasa hiyo tumeshiriki sasa.
Safi sana. Umezungumzia kuhusiana na chemba ya wafanyabiashara hasa mkoa wa Manyara, lakini wewe pia ni makamu mwenyekiti. Kama nitakuwa nimekosea utanirekebisha. Lakini kama ni sahihi, mna tukio kubwa sana ambalo bahati nzuri pia limepewa jina la Tanzanite Manyara Trade Fair Exhibition. Hii ni mawazo yako pia, labda tunaweza kupata chochote kuhusiana na haya maonyesho makubwa yatakayofanyika.
Kabisa, Waswahili wanasema swadakta. Wakati wa kuanzisha hilo jambo mimi nilikuwepo na ni miongoni mwa watu ambao najivunia kwamba tunafanikisha hili jambo kwa mara ya kwanza na itakuwa ndo mwanzo wa mafanikio mengi kwenye mkoa wetu. Wakati tunakaa na wenzangu pale Chamber of Commerce TCCIA, tulikuja na wazo hilo kwamba tuanzishe maonyesho ambayo yatakusanya wafanyabiashara wengi wa ndani ya Tanzania kutoka mikoa mbalimbali waje hapa kutangaza bidhaa zao, lakini pia itakuwa ni fursa kwa watu walioko Manyara kutangaza pia biashara zao na pia kupata sasa baadhi ya biashara. Kwa mfano, wanakuja watu wengi, tunategemea kupata labda watu zaidi ya 700 ambao watakuja kwenye maonyesho yao au mpaka kufika watu 1000. Hawa watu 1000 watalala kwenye mahoteli, watakula vyakula kwa mama ntilie, watakwenda kwenye baa zetu, watatumia usafiri wa mabasi, watatumia. Kwa hiyo watu wengi watapata pesa kwa kipindi hicho. Lakini pia sisi kuonyesha kwamba Mati Super Brands Limited ni kampuni ambayo Inajipambanua tofauti na makampuni mengi yalivyo. Sisi tumechukua dhamana ya kuwa wadhamini wakuu wa maonyesho hayo ya Tanzanite. Tanzanite inabeba vitu vingi. Haipo tu kwamba ni Tanzanite kwa sababu ya product inaitwa Tanzanite Premium Vodka. Hapana. Kwanza kwa maonyesho yale sisi tunakwenda tukidhamini kwa kutumia kinywaji chetu cha Strong Dry Gin.
Okay.
Japo maonyesho yanaitwa Tanzanite, lakini tumefanya hivyo makusudi ili watu wasije wakaona kwamba haya ni maonyesho ya Mati tu. Ndio maana tumepeleka Strong Dry Gin kwa sababu maonyesho yanaitwa Tanzanite. Tukipeleka tena na product inaitwa Tanzanite, watu wataona haya sio ya TCCIA, ni ya Mati. Lakini tumeweka Tanzanite kwa sababu Tanzanite ni madini ambayo yanapatikana ndani ya mkoa wa Manyara peke yake duniani. Na madini hayo yana thamani kubwa sana na watu wengi duniani wanayadmire, lakini promotion yake au forum yake ya kutangaza mkoa kwa kutumia rasilimali zilizopo haupo. Kwa hiyo mara nyingi madini yamekuwa yakipatikana yanapitishwa huko juu kwa juu, hayaonekani wala hata hayagusi ndani ya makao makuu ya mkoa. Inawezekana hata wao wachimbaji wenyewe hata akaunti zao haziko Manyara, labda ziko sehemu zingine. Lakini sasa tunatumia nafasi hiyo kuanza kutangaza mkoa, kuanza kutangaza fursa. Kwa hiyo watu wengi watakuwa na mabanda. Hata sisi Mati Super Brand tutakuwa na mabanda, tutakuwa pale tuna live band, tutakuwa tuna vitu vingi ambavyo watu wataburudika. Lakini pia watu watapata fursa za kupata mikataba ya kuwa mawakala wa Mati Super Brands Limited, kuelewa bidhaa zetu zikoje. Na pia nimetumia nafasi yangu sasa kama makamu mwenyekiti wa viwanda TCCIA mkoa wa Manyara kuhamasisha baadhi ya marafiki zangu wale ambao wanahusika na kuuza na kutengeneza machines za tofauti tofauti za alizeti za viwanda, watu ambao hata sisi wenyewe tusupply mashine watakuwepo wakionyesha nao mashine zao na nini. Tumejaribu pia kuleta watu wa vifungashio. Kwa hiyo watu wanaotengeneza maboksi ya kufungashia bidhaa, watu watakuwa wanatengeneza chupa, watu wanatengeneza lebo, watakuwepo. Kwa hiyo itakuwa ni fursa kwa watu wanaotaka kuanzisha viwanda kukutana na wa supplier au tuseme wazabuni ambao wanaweza kuwapa huduma kirahisi, wakazungumza nao, wakajua bei, wakajua nini kirahisi. Lakini pia maonyesho hayo ya tunategemea baada ya waziri mkuu kuzindua fimbo nyeupe, ile nani siku ya fimbo nyeupe duniani. Then tunategemea tutakuwa na mgeni mwingine, aidha anaweza kuwa waziri wa viwanda au makamu waziri wa viwanda na biashara, naye atakuwepo. Kwa hiyo tutakuwa tuna ugeni mkubwa. Kwa hiyo ni bahati kubwa sana kwa wana Manyara, kwa sababu ukiangalia viongozi hao wa serikali wanakuja na delegation zao. Hizo delegation zikija hapa zinalala kwenye mahoteli, zinalala. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana tumeitengenezea mkoa wa Manyara. Na hao hata hao watu wasioona au wenzetu wenye ulemavu wa macho wanaweza wakaja watu zaidi ya 500. Kwa watu wa 500 watakula wapi? Watalala wapi? Watakunywa nini? Hizo bado ni fursa za kibiashara ambazo ziko kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo bado sisi kama Mati Super Brands Limited tunapambana kuhakikisha kwamba tunaunyanyua mkoa wa Manyara. Baadaye watu watakuja kuona. Kwa haraka haraka hivi sasa hivi watu wengi hawawezi kuona, wanaona tu kama sisi ni wafanyabiashara tunapata faida, lakini kweli hata kama tunapata faida, lakini faida tunayopata tunairudisha kuwekeza ndani ya mkoa wetu na kuhakikisha tunahamasisha maendeleo kwa mtu mmoja mmoja. Sisi hatuna uwezo wa kuwagaia watu wote pesa ndani ya mkoa wa Manyara, lakini tunaweza kutengeneza activity ambazo kwa yule mtu mwenye kuona fursa anaweza kuona na akapata riziki yake kirahisi tu.
Asante sana. Anasema biashara yenye inayosimama, inayokuwa na ambayo haiyumbiumbi ni ile yenye mizizi mingi. Hapa tuna vinywaji Tanzanite, tuna Strong Dry Gin, Said Pineapple. Ni hii tu au na biashara nyingine ambazo zinakifanya kiwanda hiki kiwe imara na kizidi kusimama zaidi?
Biashara kama ya Mati, mimi kama David nina biashara zingine. Yaani ukiangalia maisha ya David, mafanikio ya David sio Mati peke yake. Mafanikio ya David ni biashara nyingi ambazo nazifanya, lakini mafanikio ya Mati Super Brands Limited ni ya biashara hii hii ya product ambazo ni Said Pineapple Flavored Gin, Strong Dry Gin, Strong Coffee na Tanzanite Premium Vodka. Lakini ukisema mizizi inayosababisha Mati isiyumbe, Mati isimame vizuri. Mimi kama mkurugenzi mtendaji wa Mati Super Brands Limited naamini kwanza kuwekeza kwa watu. Kwa hiyo mimi nimewekeza kwenye timu ya wafanyakazi ambao wao wanaipenda kazi yao, wananiamini mimi kama bosi wao na wanaamini vision ya kampuni inakwenda wapi.
Kwa hiyo ndo silaha yetu ya kwanza. Yaani sisi hata tungeluzi kila kitu, lakini wafanyakazi wakakaa kwanza wakatulia, wakaamini nini tunachotaka kufanya na tuendeje. Sisi unashangaa tu kesho tunarudi sokoni afu na mambo yetu yanakuwa mazuri tu. Kwa hiyo silaha yetu ya kwanza ni wafanyakazi wetu tulionao. Na hata ukiwaona unaona sura zao, nyuso zao zinatabasamu, wanaishi vizuri, wanapendeza. Kila mtu anatamani kwenye mkoa wa Manyara sasa hivi au tuseme kwa Tanzania, watu wengi walioko kwenye makampuni ambao ni ya wapinzani wetu wanatuma maombi kila usiku na mchana wakijaribu kuomba kujiunga na Mati Super Brands Limited. Lakini hiyo yote inatokana na kile ambacho sisi tumekitengeneza na kukiwekeza kwa wafanyakazi wetu tangu mwanzo. Ya pili ni ubora sasa wa bidhaa zetu. Ubora wa bidhaa zetu ni silaha ya kwanza. Tumefanya investment kubwa kwenye technology kuhakikisha bidhaa tunazotengeneza zinakuwa na utofauti mkubwa sana ambazo sio rahisi kuiga. Ni rahisi watu kusema, kupiga kelele, kufanya nini, lakini sisi hapa tuna maabara kubwa ya kisasa. Tunachukua product nyingi, tunazipima, tunaangalia. Tunajua wababaishaji, tunajua watu ambao wako serious kwenye kazi. Lakini mwenye maamuzi ni Mtanzania mwenyewe. Yeye anaamua apate kipi kilicho bora au apate kitu bidhaa yenye ubora hafifu. Kwa sisi tunaamini kwenye bidhaa zetu, mteja wetu sisi hawezi kutoka. Mteja ambaye amekunywa products za Mati atabaki hapo maisha yake yote. Otherwise to compromise quality. Kama hatuta compromise quality, hatuwezi kupoteza mteja.
Okay. Asante sana. Mi ni shukuru sana kwanza kwa mazungumzo na fursa hii hapa. Nilikuja kupata kinywaji lakini bahati nzuri Mheshimiwa Mkurugenzi uko hapa. Kuna uwekezaji wote ambao unaofanya hasa wa kuibua vipaji vya vijana hasa kwa kanda ya kaskazini na kanda ya kati?
Ya, tuko na programu mpya ambayo tunakwenda kuizindua muda sio mrefu na timu ya wataalamu kutoka Smile FM Radio 95.3 Babati wamewafikia.
Asante sana.
Wamekuja, tunakuja na programu mpya. Tumekuja na programu mpya ya kuhakikisha kwamba tunatafuta vipaji vilivyoko ndani ya mkoa wa Manyara. Alafu pia tunataka tuje na mziki au burudani itakayotengenezwa na wale wanamziki walioko mkoa wa Manyara kwa pamoja. Yaani tunataka tutengeneze kitu ambacho kitaunganisha kwanza producer, kwa sababu wazo limetoka hapa Mati Super Brands Limited kwa kushirikiana na Smile FM Radio.
Yeah. Yeah.
Sasa tunataka ma producer au director au kutoka hapa hapa Manyara, wasanii wa kutoka hapa hapa Manyara, alafu waimbe wale wasanii wote. Yaani awepo msanii wa gospel, awepo msanii wa reggae, awepo msanii wa kupiga mziki wa dance, awepo msanii ana rap, awepo wasanii wote. Sasa kwa hiyo kutakuwa ni nyimbo fulani ambayo itawatambulisha wale star wetu ambao tuko nao Manyara. Inawezekana sisi tuna vipaji vikubwa kuliko hata wale wanaowika huko Tanzania, lakini kwa sababu ya uwezo na kwa sababu ya za kijiografia mahali tuliko na bado tunaanza kwenye matangazo na nini, kana hawaonekani.
Yeah.
Lakini kwa kupitia hiyo tunategemea kutoa kitu kizuri kama kile ulichoona kile cha Joh Makini.
Yeah.
Kitu kizuri kama kile yani. Tunategemea kutoa kitu kizuri kama vile location, shooting ziko nzuri na nini.
Nimekiona.
Na uzuri tuna madirector wazuri hapa Manyara, wakina director Niki. Wao wenyewe wanajua kazi zao, sio mchezo yani. Zile kazi mpaka Ulaya wenyewe wanasema hawa watu wako vizuri.
Wako vizuri sana.
Ndio.
Asante sana. Labda kwa kumalizia sasa, kabla sijamrejeshea mkurugenzi wa Smile, neno lako sasa kwa ajili ya wale ambao wananufaika. Kwanza akisikia sauti yako anaona fursa, anaona faida, anaona wema wako, anaona kila kitu, anakusikiliza muda huu. Karibu.
Mimi labda kwa leo kwa sababu bado nina nafasi moja ya kuongea kwenye mwaka huu hapa, nimebakiza nafasi moja ya Disemba. Mwaka huu hapa tangu uanze tulikuwa na kipindi, ilikuwa mwezi wa 6 baada ya kutoka huko ughaibuni tulikokuwa, kutokana na mishughuliko ya dunia. Tuliporudi tulitamka wazi kwamba sasa tupo Tanzania na mambo yanakwenda vizuri na biashara zetu hazijasimama na wateja wetu wanaendelea kupata huduma, lakini tunategemea itakapofika mwezi wa 12 tutakuja na vitu vingi au mawazo mengi ya kufundisha jamii ambao tutaandaa watu wengi waweze kuona fursa, especially zile ambazo zinapatikana moja kwa moja Mati Super Brands Limited. Lakini mimi na neno moja kwa wateja wetu wa Mati Super Brands Limited. Sisi bado tunaendelea kujikita kwenye bidhaa bora, Na tunaendelea kujikita kwenye kuhakikisha kwamba bidhaa zetu tunazipata at the competitive price, yani katika bei ambayo ni ya ushindani, bei ambayo ni ina uhalisia wa soko, lakini kuhakikisha kwamba tunakupa faida ya kutosha. Na sisi tunaamini kwamba tuuze volume kubwa ndo tupate faida, sio tuuze kidogo alafu tupate faida kubwa, kwa sababu hatutengenezi fursa. Sisi tunataka watu wengi wapate fursa ya kuuza bidhaa zetu. Muuzaji wa jumla amuuzie muuzaji wa kati, muuzaji wa kati amuuzie muuzaji wa rejareja, muuzaji wa rejareja naye ampelekee mnywaji, mnywaji naye akutane na fursa ya kufanya kazi mahali ya shamba au nini, lakini akija apate kinywaji cha bei nzuri ili aweze kusave hela yake kwa ajili ya kesho na kesho kutwa, au kwa ajili ya kusomesha pia watoto wake. Asante sana.
Labda Mheshimiwa Mkurugenzi wa Mati Super Brands Limited, hivi sasa nafikiri tumekuwa kwenye matukio mengi mbalimbali na pia hata kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi nimekuwa ni shuhuda mkubwa nimejaribu kuona. Kwa mfano sasa hivi mfanyakazi wa Mati Super Brand akienda kununua kiwanja akisema mimi natoka Mati, bei inapandishwa. Utatupa sababu zake, na pia vile vile hata jambo ambalo alikuwa na userious wowote ukishaonekana tayari linachukuliwa katika tension ya tofauti tofauti. Nini siri? Hata kwa mfano labda ukijaribu waandishi wa habari wakijua kwamba ni Mati Super Brands wameandaa kitu fulani, watakuja watapambania nafasi sana. Kila mmoja amekuwa akipambania nafasi ya kuja hapa. Kwa mfano ukiangalia kwamba kuna wale ambassadors ambaye sasa hivi kila ilianza kama kidogo haikuwa vile, lakini sasa hivi kila mmoja sasa anataka hiyo, kila mmoja anataka hiyo nafasi. Unadhani inasababishwa na nini?
Kwanza labda nadhani ni ile seriousness ya sisi jinsi ambavyo tunajiposition kwenye jamii. Tumekuwa tukishiriki shughuli nyingi za kijamii na pia tumekuwa very serious sana na kazi zetu. Kwa hiyo hata ule muonekano au maisha binafsi ya mfanyakazi wa Mati Super Brands Limited huko kwenye jamii tunakoishi yanatengeneza taswira nzuri kwa kampuni na hata kwa viongozi. Na hata sisi vile viongozi wa Mati Super Brand Limited, maisha yetu binafsi, maisha yetu ya sirini, maisha yetu ambayo tunaonekana public yanatoa taswira nzuri sana ya watu kutuamini na watu wengi kuweka attention kwetu. Kwa hiyo unaweza kuona kama kuna tension kubwa, lakini watu wanategemea Mati Super Brand Limited haifanyi mambo ya kitoto. Sisi hata ungetuita kwenye kitu ambacho kinaonekana kama ni cha kawaida, wakisema tu Mati wako ndani, kila mtu anachukulia kwamba hili jambo ni serious, kwa sababu sisi hatuna cha kupoteza. Lakini pia unatoa mfano kwamba mtu akienda kununua kiwanja anapandishiwa bei. Unajua, inanikumbusha miaka ya nyuma Arusha, mtu alikuwa akija anafanya kazi UN. Alikuwa akifika, kwa sababu ile perception ya watu wa UN basi wana pesa, watu wanajua tu hapa tayari, hapa ndo mimi naponea hapo.
Natokea hapa.
Lakini pia ni kwa sababu sisi tuna maisha yetu ambayo tunaishi kama Mati Super Brand Limited, na maisha ya upendo, maisha ya kujali watu. Sisi sio wale watu wa kudhulumu watu na kuwalalia. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu anauza kitu chake labda shilingi 5,000, lakini ukiangalia hichi kitu thamani yake ni 7,000. Sasa kwa sababu ya ule uungwana na nini, basi unaamua unamuongezea tu hata 6,000, elfu ngapi. Sasa ndio hiyo watu wameshachukulia, sasa wanachukulia advantage kwamba Mati bwana pale lazima ukienda pale unapiga hela nyingi unafanya, lakini sio hivyo. Sisi tuna maisha ya kawaida kabisa, yani maisha ya tuna enjoy kula wali nazi, wali njegere, maharage ya nazi, hayo maisha tuna enjoy, dagaa ni maisha yetu tuna enjoy, japo tumetengeneza fursa za kazi kwa wale wafanyakazi ambao wana perform vizuri, kuwa na kipato kizuri.
Wali njegere. Kawaida kabisa. Na ndio maana inasababisha hayo yote.
Ndio maana inasababisha hayo yote kwenye jamii.
Bwana. Inakuchukua muda gani mpaka mtu kukuletea wazo na kulifanyia kazi? Umeona kila mtu analeta proposal hapa. Kila mtu yote anakuja kule redio na anatuambia bana, okay, inabidi tushirikiane na Mati Super Brand. Inabidi tufanye hivi. Je, ni proposal zote unazipokea ama zingine unazibullshit?
Okay, proposal sisi tunapokea proposal yoyote. Mimi huwa nafanya kazi masaa 24, simu yangu huwa iko on kwa mtu yote mwenye akili ya kuweza kunisogeza mahali. Lakini sio mtu anakuja tu, kuna mtu anakuja ameandaa event yake, lakini ukiangalia unaona ni event ya kupiga hela. Na mtu amekuja hapa anasema bwana tunaandaa hivi, lakini anajua pale bana Mati pale tukichukua milioni 3 hapa ukija hapa tunaingiza milioni tu milioni 2 tunakula. Kwa hiyo watu kama hao sisi tunaweza ku-identify na huwa hatusupport events za hivyo. Tunaangalia, tuna support zile event ambazo moja kwa moja zinagusa na kusaidia jamii au zinahamasisha kitu fulani kwenye jamii. Japo proposal ni nyingi. Ni kama proposal zote ambazo zinakuja hapa Mati tungekuwa tunapitisha labda kwa mwaka tungelipa labda bilioni 2. Kwa sababu ni nyingi. Kila mtu akifanya kitu chake anawaza Mati. Kila mtu akiwaza chochote anawaza Mati kuja kufanya. Kwa Kwa hiyo na kuna wengine tulishawajaribu wakafanya mara moja wakaharibu. Kwa hiyo tunakuwa tunafunga mlango. Tunafunga mlango, mtu akishaharibu hawezi kurudi tena. Kwa sababu sisi tuko very serious na kazi zetu. Kwa hiyo ukiharibu hatukupi nafasi nyingine. Sisi tunaendelea na watu ambao wako serious na mtu ambaye kweli anategemea kusaidia jamii.
Okay, imekuwa ni ngumu sana kuwa na marafiki wengi especially Babati. Mtu afanye nini ili aweze kuwa rafiki yako au aweze kuwa karibu yako? Pamekuwa pana malalamiko, yani kumpata huyo mtu wa Mati Super Brands ni kazi sana. Hata simu kupiga utashangaa inapokelewa na mtu mwingine tofauti. Afanyeje mtu yani awe na career zipi ili aweze kumatch na wewe na kuwa rafiki yako?
Mimi mtu yote ana fursa ya kuwa rafiki yangu, lakini mimi niko na marafiki ambao wako serious kufanya biashara. Au wale marafiki ambao wataendana na shughuli zangu ambazo nafanya. Kuna wengine wanaweza kuwa ni marafiki lakini mnakutana mara moja kwa mwaka au na sio kwamba sio marafiki zako, ni marafiki zako. Au kuna tatizo fulani limetokea, mnakutana na wote wanakuwa ni marafiki. Lakini mimi kwanza, mtu wa kwanza akitaka kuwa rafiki yangu kabisa auze bidhaa za Mati Super Brand Limited. Huyo anakuwa rafiki yangu yani. Hiyo ni ticket ya moja kwa moja kwa sababu simu yako nitapokea muda wote hata saa 8 usiku. Sasa wewe si mteja wangu. Na wewe unapata faida.
Unafanyaga masoko muda mwingine?
Mimi huwa nazunguka pia sokoni. Unapata faida kutoka kwangu na mimi napata faida kutoka kwako. Kwa hiyo tukipigiana simu, hatuwezi kupigiana simu kwenye mambo ya kijinga ya kuzungumza siasa au mambo ya kuzungumza vitu ambavyo havina maana kwetu au kwenye mustakabali wa maisha yetu. Na tutakutana kuzungumza vitu vya msingi ambavyo sisi tukizungumza tunapata pesa. Aisee, kuna changamoto hii, kuna hiki tufanyeje? Kuna hapa hiki kimetokea, tufanye hivi, twende hivi, tufanye nini? Hapo sawa. Hapo mimi unakuwa rafiki yangu masaa 24. Lakini sio mtu unanipigia kwa ajili ya mambo ya kinafiki, usikilize naongea nini alafu kesho upeleke useme huyu anataka kugombea au anataka kufanya nini. Hiyo nafasi kweli ndio maana hata simu nyingi za watu wa namna hiyo sipokei. Na kuna watu kweli wamekuwa wakilalamika, kuna wengine pia wamekuwa wakinitumia message kwamba mpaka Mo Dewji mwenyewe huwa anapigiwa simu anapokea, wewe yani ni nani upokee simu yangu? Lakini kwa sababu nimeona unataka kuniingiza kwenye matatizo au nimeona mimi na wewe hatuwezi kwenda pamoja, maana wanasema marafiki wawili lazima waende pamoja, yani lazima muendane yani.
Hatuwezi kuiva. Hatua zifanane.
Na kuna msemo mmoja wa Kiswahili wa zamani anasema mtembea na mwizi na yeye mwenyewe ni mwizi yani.
Ni mwizi.
Kwa hiyo unaangalia hatuendani, basi mimi naendelea na mishe zangu na wewe endelea na mishe zako, maisha yanakwenda.
Kuna baadhi ya marafiki zako huwa wanasema wakija kwako wanakuja kuiba idea. Je, sasa umeanza sasa kuwa husemi zile fursa ama utaendelea kusema tu?
Unajua shida, mimi ni mkweli. Mimi kwenye maisha yangu nilishaacha uongo nadhani zaidi ya miaka 15 iliyopita. Nilishaachana mambo ya uongo, uongo, si mambo ya nini ambayo yalinikosti kunichelewesha mafanikio. Kwa hiyo mimi kwa sababu nikikutana na mtu naongea ukweli. Kwa hiyo nimekuwa nimejilimit mwenyewe kukutana na watu wengi sana, kwa sababu nikikutana naongea vitu vya ukweli na mtu mwenye akili kana mimi lazima akafanye kitu, kwa sababu muda wote na discuss vitu vya maendeleo, fursa na nini. Na hata huwa tuna jokes, lakini hata kwenye jokes zetu tunavukana nazo, tuna jokes na tuna discuss vitu vyenye fursa, tufanyaje, tutengeneze kitu fulani, tufanye hiki, unaonaje hii kuna fursa, ukienda Nairobi utaona hiki, ukienda huku utaona hiki, hivyo. Na natumia gharama kubwa sana kufanya kitu changu kiwe hivi, kusafiri, kulipa ndege, kukaa hotelini, kufanya nini, ambapo kwa mtu wa kawaida ambao huna focus au hutaki kuangalia mbali huwezi kufanya. Utakuwa unakaa tu hapo unajifungia, unaona ndio umemaliza na duka lako liko hapa Babati na biashara yako iko hapa, unaona umemaliza. Mwenzako akienda akirudi amekuja na kitu fulani, unaiga. Unaona?
Hujafanya research ya kutosha.
Unaiga, unajaribu kufanya. Ukiingia kwenye game miezi miwili mitatu ndio unaelewa kama da, asiye kweli hii ngoma ngumu au ile jamaa kichwa sio cha kawaida.
Hii ngoma ngumu.
Kwa hiyo watu wengi huwa nadhani hata saizi watu wameshaanza kufikiri hivyo baada ya watu kujaribu sasa kufanya biashara kama ambazo tunafanya. Kila mtu atafanikiwa, lakini haiwi haraka hivyo ambavyo kama watu wanafikiria kama nikianza tu siku mbili tatu basi na mimi nitakuwa na niko kama David. Nitakuwa niko katika level fulani ya maisha. Haiko hivyo. Hata mwanasiasa wanaanzia mbali sana. Mpaka mtu anakuja kuwa nani, hakuna mtu anakurupuka tu. Mtu anakuwa mjumbe, sio anakuwa nani, anakuwa balozi, sio anapanda, anakuja kuwa mbunge, anakuja kuwa waziri, mpaka anakuja anakuwa rais.
Ni safari.
Au anakuja kuwa waziri mkuu au spika au nani. Safari inaanzia mbali sana. Hamna mtu anakurupuka tu leo tayari amechaguliwa amekuwa fulani. Hapana, Mungu mwenyewe aamue. Lakini hata Mungu mwenyewe hawezi kumpa mtu ambaye ni mbumbumbu position ambayo hawezi kuifanya. Anamuandaa mtu, na ndio maana majaribu haya yanatokea. Unaandaliwa, unapitishwa kwenye moto na kwenye kila aina ya vikwazo, ili siku ukipewa nafasi ukae, basi ukae uwatumikie watu vizuri.
Yeah.
Mimi naufunga ukurasa kama hivi, na hii ni Smile TV na Smile FM Radio inafunga matangazo yake kutoka hapa Mati Super Brands Limited. Babati inazungumza hivi sasa na tutazama kwa kweli. Hivi tulikubaliana tutapiga kinywaji leo.
Leo tutapiga kinywaji. Bila shaka yule dada ambaye anatuhudumia hapa atakuja hapa kufanya mambo yake. Mimi nitapiga strong dry gin.
Mimi ni mzee wa Tanzanite.
Utapiga Tanzanite. Na manager naye atapiga Tanzanite. Na bila shaka unajua kuna watu huwa tunawasahau sana. Kwa mfano kama wale wakina Director Niki, Liki, hawajawahi kuonekana yani.
Hakuwahi kuonekana wala hajulikani.
Lakini leo nao tutawakumbuka tu kwenye kinywaji. Watakunywa tu kinywaji, lakini siku nyingine tutawapa nafasi ya kuonekana kwenye ile Manyara All Star.
Lazima awepo yani. Director pale lazima atokee pale kwa mara ya kwanza.
Wataonekana. Lazima watatokea.
Kuna mtu anaitwa Jembe, sasa tujue ni la kulimia au ni la kupalilia lile.
Jembe lile, jembe ni la kukata kichwa cha mtu kwenye picha na kuweka kichwa kingine.
Alafu nimekumbuka mkurugenzi, kwenye mizunguko yangu sijaiona strong coffee. Lakini nyingine zote zipo. Inaanza kupotea au inakuwaje?
Haijaanza kupotea. Strong Coffee ilikuwa na mikakati ya kwa kitaalam tunasema tulifanya product segmentation. Yaani tulipeleka product kule mahali ambako ilikuwa inahitajika. Kwa hiyo Strong Coffee sasa hivi inapatikana kwa wingi sana Kilimanjaro na Mbeya. Kule wao ndo wanainywa sana Strong Coffee. Kwa hiyo kuna mikoa mingine tuliangalia wao wanapendelea bidhaa ipi sana. Kwa hiyo tukawawekea ya kwao ile ambao wanaipenda. Kwa mfano kama Manyara, wao ni wapenzi sana wa Sed Pineapple flavored gin. Kwa hiyo tumewawekea Sed kwa wingi. Kila mahali ukienda utaikuta, na strong dry gin. Ndio.
Sawa, nafikiri mhudumu aje atupatie. Mimi naitwa Jamal Mteri, nilikuwa na Jeston Kiwelu, lakini mgeni wetu ni kama Obama akisimama mahali everybody anamfahamu. Anaitwa David Mulokozi au Ginimbi.